Alexander TV for professional update.
Ibane, kama kawaida, karibu sana siku ya leo ndani ya Alexander TV Online. Mimi naitwa Ismakan, upande shapu upande chuma, ukistuka mfupa una. Na hapa tupo msibani kwa bimdada Cadette. Leo ndo siku ile pale ambayo familia inasambaza msiba wa dada yetu, na nimeona sio mbaya endapo tukipiga mastori na mume wa bimdada huyu hapa ambaye ni marehemu, ambaye anajulikana kama Theophile, na pembeni yangu huku niko na De Village ambaye ni anajulikana kama Mr Pesa. Ya leo ni full mastori na Theo pamoja na De Village. Na kwaje?
Safi safi kijana.
Unaendeleaje?
Safi.
Uko poa?
Niko poa.
Harakati ziko vipi?
Kati ziko poa kabisa.
Ya kwanza poleni sana.
Tumeshapoa.
Ndio.
Ya.
Okay. Inakuwaje kakaangu?
Niko sawa.
Salama lakini. Unaendeleaje nalo?
Huzuni tu.
Pole sana.
Asante sana.
Ya kwanza leo ndo siku ambayo familia mnasambaza msiba kwa nyie ambao mko huku nyumbani. Ya kwanza labda una kipi ambacho unaweza kuzungumza?
Da, ila tu ningeomba, unajua huu ni msiba na kila mtu afu najua kila mtu umemgusa. Ila unajua ila sijui kama nitaongea nini au sijui la kusema hafu inanishinda. Sijui ya kondo hivyo tu. Ehe.
Ya jana ndo ilikuwa mazishi ya dada yetu kule nchini Marekani. Alifanyika ile jana. Labda una kipi ambacho unaweza kuzungumzia kuhusiana na mazishi ambayo yaliendelea kule nchini Marekani?
Jana ilikuwa mazishi ya Cadette wangu ya mke wa Theo. Ila tu nishukuru sana kwa mke wangu kuzikwa vizuri pamoja na mtoto. Ya, ila nitakachoongea hapo kwenye media labda watu wengine watachukulia vibaya. Ila tu ningeomba tu wazidi kumwombea mke wangu ambako alipo ako vizuri na azidi kuishi vizuri ambako alipo.
Yeah. Ya, kwanza pia tungetamani kujua vipi kuhusiana na hali ya mtoto ambaye aliyebaki.
Ya, ila hali ya mtoto aliyebaki sasa hivi ipo vizuri na ni mzima kila sehemu ni mzima na yuko vizuri, hakuna shida ambayo anayo sasa hivi. Maki mtoto aliyebaki ni mzima, ila tu mashabiki wa Alexander sijui na kila mtu hapa ni weke wazi ya mtoto aliyebaki Solange ni mzima, hakuna kitu ambacho ya kwa ni mzima kabisa, ni mzima.
Yeah, yeah. Ya, labda una kipi ambacho unaweza kuambia wale ambao walishirikiana na familia ambao wapo Marekani huko na kuchukua jukumu zima la kumzika dada yetu?
Ya, ila tu naomba ya, japokuwa Cadette wangu mke wangu ameshazikwa ndio hivyo, ila tu naomba tu wazidi kushirikiana na mtoto wangu afu kuzidi kumwangalia na wazidi kumsupport zaidi ya mtoto wangu, labda yapona na yuko mzima, ila kuna support ambayo inahitajika kwa ajili yake. Ila ni mzima, ila kuna support ambayo inahitajika kwa ajili yake, ila tu ndio hivyo.
Labda ni support gani ambayo unahitaji kwa mtoto wako ambaye bado akingaliki hai na bado yupo kule Marekani?
Ya, ila support inahitaji pale nyumbani Tennessee, pale Tennessee ya Memphis, ya wafike pale nyumbani kwa mamangu mkwe Mama Balo, kama mamangu mkwe wafike pale wampe support kwa ajili ya mtoto wangu, sijui hata vyakula hata pesa ya kuchangia kuhusu mtoto wangu matibabu. Jua poa ni mzima kweli kweli, ni mzima poa, ila ile support ya vyakula nini, hata pesa kidogo wa msave.
Yani ile
Unajua msiba lazima kila mtu mguse, ila tu mimi naomba watu, unajua kila mtu hapo kwenye media ananisikia afu aniona, ila naomba wafike pale afu wamsupport vyakula hata pesa kidogo kwa ajili yangu mtoto wangu ya wamsupport Vema.
Itakuwa vyema. Yeah, labda na kipi ambacho pia unaweza kuambia wale ndugu zetu ambao waliwasili kwenye msiba huu hapa, ambao wako huku nyumbani, walikuja kushirikiana na familia kwa sababu ya kusambaza msiba wa dada yetu Cadette.
Ya, ila mi cha kwanza asante Mike, kila mtu ambaye alifika msiba wa Cadette pia wangu, cha kwanza nashukuru sana kwa wafikaji wao, ila ndio hivyo tu, ila sina mengi ya nikiongea mengi nafikiri hapo nishakwambia hapa, nikiongea mengi kwenye media labda nitakuwa nimekosea. Kwa ndio hivyo tu, sina mengi zaidi ya hapo.
Ndio.
Asante sana.
Yeah, nimeona pia pembeni yangu huku tuko na Bwana Pesa ambaye ni rafiki na pia ni de village wa kijiji cha UE au IL ni UE.
Ue, ue, ue.
Tena pia ni rafiki yake na Theophile. Unaendeleaje?
Mimi niko salama kabisa, mzima wa afya.
Mimi mwenyewe nakuona kabisa.
Ndio, ndio.
Ya, nimekuona umeshirikiana na rafiki yako kwenye swala zima la kusambaza msiba wa shemeji yako, yani tuseme shemeji yetu sote Bi Mdada Cadette.
Ndio.
Labda una kipi ambacho unaweza kuzungumza kwanza kuhusiana na swala zima la kusambaza msiba huu hapa wa dada yetu?
Ya, cha kwanza tu ni washukuru Ndugu jamaa na marafiki wote waliweza kushiriki kwenye msiba huu na kujumuika na sisi.
Yeah.
Kwanza pale tulipopata taarifa, kumbuka taarifa ya msiba kwanza ilikuwa ni taarifa ya mshtuko mkubwa ambayo ilipagawisha watu wengi kichwani, na mpaka walio mpaka sasa hivi wengine hawaamini kilichotokea kama ni kweli au sio kweli. Maana unajua tupo nchi mbalimbali na tupo kwenye nani mbalimbali, yani nchi mbalimbali kivile, yani umbali mkubwa sana kutoka hapa mpaka Marekani.
Yeah. Yani tumeachana umbali.
Kupata taarifa za kwenye simu zinakuwa sio saizi sana, tofauti na yule mtu ambaye anaishuhudia tukio.
Yeah.
Kwa hivyo tu niseme kwamba nashukuru ndugu marafiki walioshiriki na sisi katika msiba kwanza mwanzo walipopata taarifa msiba na mpaka leo ambapo tunaamua kabisa kutamatisha msiba huu hapa nyumbani ukweni.
Ya, labda na kipi ambacho unaweza kuambia wale ambao walishirikiana pamoja na nyinyi katika swala zima la kusambaza msiba huu hapa siku hii hapa ya leo?
Ya cha kwanza niweze kusema kwamba nashukuru ndugu marafiki mbalimbali. Unajua maisha tunayoishi hauwezi kitu peke yako kwa maisha sasa bila support ya mtu mwingine. Na ndio maana hata matajiri wenye kumiliki mahela wanahitaji support ya watu wengine kuwafanyizia nini kazi, maana hawezi peke yake, lazima atumikishe mtu mwingine.
Hawezi peke yake. Mtu mwingine.
Ya, na ndio maana nasema tunashukuru ndugu zetu ambao wameweza kutuunga mkono kwa kukamilisha hili. Najua makubwa zaidi sana amefanyika huko mchini Marekani, lakini pia hata na sisi kuwapokea ndugu zetu ambao walikuwa wanakuja kutushindisha kwenye msiba ni kitu mojawapo cha kuwapongeza.
Yeah.
Yeah.
Ya, msiba wa dada yetu ulikuwepo jana kule, na jana ndo mwili wake ulipelekwa kwenye nyumba yake ya milele. Ya, jana alipelekwa kwenye nyumba yake ya milele. Tunaweza tukatumia Kiswahili kama hicho. Ya, na pia tuliona sapoti kubwa ya ndugu zetu ambao wako kule Marekani, walisapoti kuwasili kwenye msiba wa dada yetu na kushindikiza mwili wake kupeleka mahali husika. Labda wewe kama Divillage rafiki yake na Theophile, labda una kipi ambacho unaweza kuambia wale ambao walijitolea na kushirikiana familia katika swala zima la kuzika mwili wa dada yetu pale jana ambao wanapatikana kule nchini Marekani?
Pongeza ndugu zote ambao wapo Marekani, ya kwa kuwa maisha ambayo tumetoka sisi hususan zaidi sana kabila la Mbembe au Mkongomani ambaye ameishi ndani ya kambi akapata process ya kwenda nchi ya tatu. Tumeishi kwenye maisha magumu sana. Sio mtu kwa mtu ambaye ameishi kambini akajisifu kwamba nimeishi kambini mimi hata kabla sijaja Marekani na maisha mazuri.
Ndio.
Kwamba nawapongeza sana kile wanachofanya cha kuunga mkono ndugu wale wanaopata matatizo na kushirikiana kwa pamoja.
Ndio. Yeah.
Maana nasikia kwamba Marekani mtu akipata msiba, yani popote pale palipo kabila la Mbembe wanaweza kuchangia.
Changia.
Wanachangia angalau kwa sababu kule ni tofauti na huku kwetu Afrika. Afrika ndo makao yako. Kule ni tofauti na makao yako. Kwa sababu kule mtu akifariki wanakuambia kwamba kununua ploti, kuzika, lakini ukija huku kwa sisi kama Afrika tuna maeneo ambayo labda serikali inafikia kutenga, hapa ni sehemu kwa ajili ya watu wanaofariki.
Ndio. Yeah.
Ipo. Na hata kule ipo, lakini huku kwa serikali zetu sisi za Kiafrika hawana matozo makali kama kule.
Kama kule.
Na huku unakuta mtu yuko na ploti yake anaamua kabisa kumzika mtu pale anapoishi.
Hapo ya.
Yani tofauti na kule ambapo tumeenda kutafuta. Maana Marekani mimi naweza nikasema ni nchi ambayo tunaenda kujitafutia kidogo nini kipato. Kwa hivyo nazidi kuwapongeza wawe na moyo kama ule na ushirikiano kama ule, isiishie kwa baadhi ya watu.
Kipato.
Wawe na mioyo ya kusamea, kwa sababu kuna hali nyingine mtu umefanya naye makosa ukiwa hapa Afrika unapelekea mpaka kule Marekani. Ya, of course hicho sio kitu kizuri. Tayari kule kutumisha kwa kwenye nchi za watu.
Sio kitu kizuri.
Hata kama mtu ulikosana naye huku kwenye maisha magumu, labda ni stress za akili za kiukimbizi ndo zinavuruga watu.
Ndio.
Lakini kule kidogo umekuwa umetuliza nini akili.
Akili.
Kumbuka kusamea makosa yaliyopitikana ukiwa wapi, ukiwa kwa Afrika.
Yeah.
Kwamba mwenzako pale anapopatwa na shida, msogelee, mkaribie kwa kidogo kile ulichonacho unasapoti. Yaani nashukuru sana umoja uliopo huko Marekani, umoja wa Mbembe ambao unashirikiana na wengine na wengine na wengine, pamoja hata wazungu wenyewe na washukuru, kwa sababu kuna baadhi ya wazungu wanasapoti kwenye matukio ya shida nini, wanasapoti pia.
Yeah. Yeah.
Hata ndugu zetu wengine wa Kenya, Burundi, Uganda ambao wako kule wanasapoti. Kwa hivyo ni kitu cha kupongeza wale wanaofanya ushirikiano wa kuweza kusapoti shida kama hizi.
Pia support. Ndio. Ya, labda kwa wewe kwa upande wako tungetamani kujua baada ya ndugu yetu hapa kwa yani mke wake kumwacha Cadettee kufariki, namzungumzia Theophile. Ya, baada ya mke wake kufariki, labda unaona ni ameathirika vipi? Yani ni umeona mabadiliko gani kwa upande wake baada tu ya yeye kupotelewa na mke wake?
Ya, cha kwanza naweza kwanza nikamshukuru Mungu kwa sababu Vifo vya ghafla kama hivi huwaga moja kwa moja vimtengenezi mtu kisaikolojia vizuri. Ya tunaweza tukaishi naye hapo akawa labda kichwani mpaka sasa hivi hana mawazo mengi. Cha kumshauria tu ni kile kitu ambacho tupo naye karibu na tunashirikiana kwenye ushirikiano wote ule wa kupunguza stress, mawazo mengi nini, na kukaa kumtuliza na kumwambia usikae na mawazo sana, kimepangwa na kiweza kipanguka, kwamba Mungu amepanga, binadamu hawezi kupangua.
Ezi akapangua. Yeah.
Kwamba kwa hiki ambacho kimetukuta kwa siku ya leo sisi, kwamba na sisi ndo njia yetu ambayo tunaelekea, kwamba usiweke sana msongo wa mawazo kichwani. Yani utakuta hapo alipo kisaikolojia akili bado haijatulia, lakini tu namuomba atulie, asiweke mawazo sana.
Hajakaa vizuri.
Yameshatokea, ametokea, akae tu ayasahau, japokuwa atabaki anumiza moyoni.
Ndio.
Ndio kitu ambacho naweza nikamshauria tu, apunguze mawazo.
Atabaki ameza mama. Ndio. Ya, basi neno la mwisho la kuambia mashabiki wa Alexander TV wanaofuatilia muda huu.
Ya kitu cha kwanza ambacho napenda kuambia mashabiki wa Alexander TV, ya pia tunazidi kusupport ndugu zetu wote wale ambao tuliweza kuwapatia SMS za mchango hapa Afrika tulipo, kwamba kusupport msiba na ikaweza kutufikia. Mojawapo hicho kitu nashukuru kwa baadhi walio tufikishia mchango huo, maana tuna akili nyingi za kipotofu sasa hivi watu ambao tumebaki Afrika.
Walio support. Walio support pia.
Unapofia ukimtumia mtu ujumbe wa msiba anafikiria labda unaumwa. Unapoposti mtandaoni, ndugu zangu naumwa, haupati mchango. Unapofariki sasa ndo unasikia kwamba na mimi nina mchango, nina mchango, nina mchango. Of course kile kitu kinakuwa kinauma zaidi sana.
Yeah.
Kwamba mashabiki wa Alexander TV, ambacho ninachotaka kuwaambia, hata kama mtu anakuomba kipindi cha shida, kama unacho msaidie, usihesabu labda hiki ninachotoa huyu mtu ataishia labda kwenye gongo, kwenye nini. No, mpatie yule mtu kipindi cha shida. Na kama atatumikisha kile kitu tofauti na alivyokuomba, najua Mwenyezi Mungu ana karama zake, atakwenda kumwadhibu hapo baadaye. Hapo baadaye naamini tu Mwenyezi Mungu ataadhibu kwa kuwa uliomba kitu kwa shida fulani, hicho kipata kutimiza ile shida ambayo uliyoomba.
Ndio.
Yaani unakaa unafanya vitego chumi kwa shida fulani. Hilo ndugu zangu Alexander TV, ninachowaomba tusiwe na akili kama hayo. Ukijisikia kusaidia mtu, saidia kwenye shida, saidia hata kwenye raha, saidia.
Yeah.
Maana hususan sisi wa Afrika zaidi sana tunafikiria kuomba misaada tunapokuwa na shida. No, hata mtu akikupigia shida kipindi cha raha, mwanangu nipo kwenye sherehe, naomba kidogo unisapoti, una support tu, sio mpaka kipindi cha shida.
Ndio.
Hicho ni mojawapo ambacho naweza nikaomba mashabiki wa Alexander TV waweze kunisikiliza kwa hicho.
Yeah. Nikija kwa Bwana Teofile, yeah, naona umenyong'onyea sana ndugu yangu. Pole sana pia, pole sana. Yeah, basi tungetamani utoe neno lolote lile la mwisho la kuambia mashabiki wa Alexander TV Online wanakufuatilia muda huu.
Ila tu mimi sina mengi, nafikiri hapo ni tayari nimeshaongea. Kwa tunaomba support zidi kwa familia upo Tennessee USA na hapa Afrika. Ya msiba upo bado hujaisha, ila ambao wanasupport msiba, ila shukrani sana kwa support yao hadi hivi, na ndio hivyo, sina mengi, unajua mimi msiba kwa sina mengi ya.
Ndio. Yeah, naona mimi. Yeah, naona kama Papa Devila ana neno.
Ya kitu cha mwisho ambacho napenda nimalizie kuhusiana na mtoto wetu yule ambaye yupo kule nchini Marekani, naomba tu ndugu zangu pale mtakaponisikiliza, ya muweze kukitendea kazi kitu kama hiki. Cha kwanza naomba muwe wafariji wakubwa zaidi sana mtoto. Wawe wafariji zaidi sana, kuwa karibu na mtoto, maana yule mtoto ni mtu ambaye alikuwa analelewa na mama yake, na kidogo alikuwa kidogo ameshakuwa na akili ya watu uzima kutambua huyu ni mama, huyu ni baba.
Ndio. Yeah.
Kwamba naomba kwa ndugu marafiki wawe karibu na mtoto, kumsogelea zaidi sana mtoto, ya wasimweke kama kumtenga zaidi sana, na kuwa na maneno ya kumfariji mtoto pale anapokuwa anaulizia mama yake, hata majirani, marafiki wanapofika pale, ya waendelee tu kumpatia mtoto maneno ya kumfariji zaidi sana.
Yeah.
Ndio kitu ambacho ningependa kuomba kwa ndugu ambao wapo karibu sana, kwa majirani, wazidi kuwa karibu na mtoto na kusapoti mtoto kwa shida na raha yoyote ile inayotokea, na kumjali mama ambaye ni mama yetu mkwe, ambaye kipindi hiki bado yupo kwenye msongo mkubwa wa mawazo, kuwa karibu naye na kuzidi kumfariji.
Yeah. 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 Ndio.
Maana hata pale ambapo mamangu mkwe yupo, ya naamini akili zake mpaka sasa hazijakaa kamilifu.
Yeah.
Unasikia, hazijakaa kamilifu, kwamba naomba ndugu sana wale wa karibu kukaa karibu na mama kuweza kumfariji zaidi sana.
Wazidi kumfariji.
Ya wazidi kuwa naye karibu sana na kidogo kile anachopata, maana sidhani kama atarudi kazini muda huu, na nchi ya Marekani yani ni nchi ambayo inahitaji kila mwanadamu afanye kazi.
Yeah.
Ya.
Okay. Big up sana ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online. Ulikuwa nami naitwa Ismakan, upande shaba upande chuma ukisuka mfupa una, na hapa ni Alexander TV kwa mara nyingine tena. Na hapa nilikuwa Napiga mastori na Theophile pamoja na Mr. Pesa. Huyu hapa ni The Village wa kijiji cha UE. Leo nipiga nayo mastori kuhusiana na swala zima la usambazaji wa msiba wa dada yetu ambaye anajulikana kama Cadette ambaye alifariki kule Marekani na akawa amezikwa jana, na huku nyumbani ndo wanasambaza msiba siku hii hapa ya leo. Na pia familia au tunaweza tukasema bwana mkubwa Theophile ameomba msaada kwa ndugu zetu ambao kwa Marekani kumjali sana mtoto wake ambaye yupo kule na hana mama sasa hivi bali analelewa na bibi yake. Mimi naitwa Ismakani, upande shabu upande chuma, ukistuka mfupa una. Nyuma ya kamera niko na director picha na sina mengi ya ziada, bye bye.
Alexander TV for professional update.